Rotary Club of Musoma ni asasi iliyoanzishwa mwaka 2014. Lengo la asasi hii ni kuweza kuwainua watu kiuchumi na kuweza kutatua changamoto zinazoizunguka jamii yake, hasa jamii ya wakazi wa Musoma mkoani Mara, na kuweza kuzitafutia utatuzi. Kwa hivi sasa tumeanzisha project ya ACLIWOPA, ambayo ACLIWOPA ni Assisting in Changing Lives of Women and People with Albinism Northwest Tanzania. Sasa mradi huu tumekuwa tumeshauanzisha, tumeweza kukopesha vikundi kama microcredit, yani unawakopesha watu pesa baadaye wanarudisha, alafu inazunguka kwa watu wengine. Tumeweza kukopesha vikundi sasa hivi 30 na takriban milioni 45 tumeshawapatia kina mama ambao ni karibu kina mama 150 kwa ajili ya ujasiriamali, wenye kuanzisha maduka, wenye ufugaji wa kuku, wenye tie and dye, na vikundi ambao washonaji, waseremala, akina mama ambao wanaanzisha saluni na wasichana baada ya kutembea tembea mitaani tu. Kwa hiyo tunaungana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba sasa watu wafikirie kuanzisha viwanda. Kwa hiyo tumeshaanzisha kwa mfano ufugaji wa kuku. Mtu unafuga kuku na tunawapatia sasa viwanda vidogo vidogo, ni kama incubator hizo, tunawapatia incubator. Incubator hiyo unaona atapata mayai, akishapata mayai unaona hata kuku anaweza akawauza na kupata faida. Kwa hiyo kabla ya kuwapatia hizi fedha, kwa kawaida tunawapatia mafunzo, training, na tunagharimikia hizi training kwa sababu tunalipa wakufunzi, watu waliobobea katika taaluma mbalimbali, kuweza kuwaelimisha hawa wajasiriamali na utunzaji wa fedha. Na hizi fedha tunazopatia, karibu kila kikundi kimoja tunakipatia 1,500,000. Kwa hiyo ndio shughuli ambazo tumekuwa tukizifanya katika mkoa wa Mara.
Pesa hizi zinalenga hasa kwa kina nani?
Fedha hizi zinalenga actually magrupu ambayo yameshaurika kidogo kiuchumi, kama kina mama na ndio kama albinos, wasichana na hata vijana. Sasa hawa ndio tumewalenga sana, ambao kwanza hawawezi wakakopesheka hata wakienda kwenye asasi zingine za kifedha. Kwa hiyo sisi tunawapatia kutokana na uaminifu wao. Kwanza tuwajenge imani ya uaminifu, na kwamba hizo fedha tumewapatia kwa imani, na wao wajue kwamba hizo fedha zinatakiwa pia zikazunguke kwa watu wengine kama wao tulivyowapatia. Na kutokana na uzoefu wetu sasa wa miaka karibu mitatu minne, wameenda vizuri. Mwanzoni ilikuwa ni shida, elimu walikuwa hawajaipata vizuri, lakini wenyewe kwa wenyewe sasa hivi wanabanana. Wanasema wewe bwana, rudisheni kikundi fulani, wenyewe wanafuatiliana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hiyo elimu imewaingia sana, kwa sababu asirudishe hata wenzao wanamuona ni mtu mbaya. Kwa hiyo kwa kuwajengea uwezo huo, unaona kwamba wenyewe wanafuatiliana. Kwa hiyo marejesho kwa kweli yanakwenda vizuri. Wapo wasumbufu, mwingine anaweza kachukua akafanyia kupelekea mtoto shule, sio lengo hilo. Sio lengo. Lakini sasa kwa sababu hauwasimamii kwa maisha yao ya kila siku inakuwa ni shida. Kwa hiyo tunachokifanya sisi kama Rotary na hawa rafiki zetu ambao wametusaidia DEAR Foundation kutoka Switzerland, ambao ndio wafadhili wakubwa kwa kweli katika mradi huu, baada ya kuona shughuli zetu zinakwenda vizuri, tulianza na milioni 3, lakini tukajenga uaminifu. Hawa watu kutoka Switzerland walikuja kutembelea na kukagua miradi yetu, waliona tumefanya vizuri zaidi, ndio kuongeza dau kuweza kuwakopesha hawa watu haya makundi kama haya. Vikundi takriban 30, na tumeweza kutoa hizo pesa nilizosema milioni kama 45 kwa vikundi hivyo, na kwa kweli wanakwenda vizuri. Katika shughuli kama hizi plus and minus zinakuwepo. Mwingine anaweza kukuta amefiwa akashindwa kurejesha kwa muda unaotakiwa, unamsikiliza, lakini akizidisha basi kuna maelekezo tunawapatia mengine. Kama nilivyosema hapo awali, utakuta kwamba hata wenzao wao wanawafuatilia, kwa sababu hiyo pesa ni ya mzunguko. Maeneo tuliyolenga ni entrepreneurship, kwa sababu Ili waweze kufanya biashara ndogo ndogo, wauza mboga mboga tunawapatia. Watu wenye samaki wanao vikundi ambavyo vinauza samaki na wakaa kama groups, tunawasaidia. Washona cherehani pia tunawasaidia kama ni kikundi, lakini hatutoi angalizo, hatutoi kwa mtu mmoja mmoja, hapana, tunatoa kwa kikundi. Ni kwamba kimsingi ni kwamba mikopo yetu tunayowapatia watu wasifikirie kwamba ni zawadi. Ya mikopo tunawapatia is a loan, it's not a gift. Kwa hiyo wanapozipata hii mikopo waweze kwa kweli kufanya malengo yaliyokusudiwa, ili hata wanaoweza kusaidia waweze kuona kweli pesa zinakwenda kwa walengwa na wanazifanyia kazi kama walivyokusudia. Kuliko hii ya kuchukua pesa mtu akwenda bar, unachukua pesa za mkopo zenyewe, ndio unakwenda labda kutafuta wanawake, kunywea pombe. La hasha. Hata wakina mama na yote tunawaelewesha hivyo hivyo kwamba hizi fedha ni kwa ajili ya malengo fulani fulani fulani. Na tungependa kabisa kabisa tuwe ni vikundi. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na kwa vikundi kwa kweli utaona mambo yanakwenda vizuri, lakini kwa mtu mmoja inakuwa ni shida kidogo, kutokana na uzoefu ambao sisi tumekuwa nao kwa muda wa miaka 3 hii.